Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tumekumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, bwana, aliyekuwa kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kocha Nasreddine Nabi atoa angalizo kwa Simba Sports Club kujipanga vizuri. Ni angalizo gani hilo ambalo amelitoa na ni sababu zipi ambazo amezitoa na ni kitu gani ambacho kimempelekea yeye kuweza kutoa hilo angalizo? Sasa tumekuandalia taarifa hii kiundani zaidi kwa lengo la kuweza kukufahamisha wewe kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu wa kimichezo. Sasa kabla sija kuambia kile ambacho kocha Nasreddine Nabi amekisema ama amewashauri Simba Sports Club cha kufanya katika msimu huu, basi mimi ni kuombe tu ubonyeze maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Siku hii ya leo utaniwia radhi kwa sababu sauti yangu haiko vyema sana, lakini na imani ya kwamba utanisikia na utanielewa kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Sasa nikuombe ubonyeze maneno ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza sasa hivi ili usiwe unapitwa. Sasa kile ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba kocha mkuu ambaye ametambulishwa hivi karibuni na Kaizer Chiefs, yani Nasreddine Nabi, amesema kuwa Yanga ina mabadiliko makubwa na chochote kinaweza kumkuta yoyote msimu ujao. Zingatia hilo. Anasemaje? Yanga ina mabadiliko makubwa na chochote kinaweza kumkuta yoyote msimu ujao. Nabi ambaye ni kocha wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans amekiri kwa uchungu kwamba kilichomuumiza zaidi kwenye mechi ya juzi ni ukubwa wa kipigo ilichopata timu yake, lakini tulistahili. Nikimnukuu Nabi anasema, lakini tulistahili. Mwisho wa kumnukuu. Sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans tayari ipo nchini Tanzania na kombe lao la Toyota walilobeba nchini Afrika ya Kusini ilipoweka kambi ya muda ya maandalizi ikiichapa Kaizer Chiefs mabao 4-0. Nabi ambaye hiyo ilikuwa mechi yake ya kwanza kubwa ya kirafiki baada ya kutoka kambini Morocco, alisema hata hivyo Yanga imebadilika na kuwapa shida ya kupoteza mpira kwa haraka wakati wanaumiliki, iliyowalazimu wachezaji wake wengi vijana kushindwa kuhimili presha hiyo. Aliongeza kuwa kitu ambacho imekutana nacho timu yake kinaweza kuikumba timu yoyote ndani na nje ya Tanzania msimu ujao, ambayo haijajiandaa sawasawa kukutana na mbinu za namna hiyo za timu inayoweka presha kubwa kwa wapinzani wanapokuwa na mpira. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema yeye mwenyewe, si mimi ila ni yeye mwenyewe, nisikilize kwa makini kabisa. Anasema na nukuu, timu yetu ina wachezaji wadogo kidogo ambao hawakuwa tayari kukutana na ugumu wa namna ile. Ukiangalia unaona namna ambavyo Yanga ilipokuwa haina mpira iliweka presha kubwa kwetu na vijana kujikuta wanafanya makosa makubwa, alisema Nabi ambaye ana uraia wa nchi ya Tunisia. Nikinukuu anasema kwamba kuna mabao ambayo mliyaona ni kama yalikuwa zawadi kwao, lakini nadhani tumejifunza. Nadhani kilichotokea kwetu kinaweza kuikuta timu yoyote ambayo haikujiandaa sawasawa kukutana na mbinu za namna ile, alisisitiza kocha ambaye alikiri kwamba bado ana muda wa kuisuka timu yake.
Huyo ni kocha Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa amekabidhiwa mikoba ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika ya Kusini. Pamoja na kwamba waliweka timu yao kambini huko nchini Morocco, lakini alipokutana na Bwana Gamondi na vijana wake pale nchini Afrika Kusini alichezea bao 4 kwa mtungi. Hicho kimemfanya aweze kujua ni wapi ambapo alikosea, lakini pia ameipongeza ama amewapa maua yao klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kuweza kujiimarisha zaidi na kujiweka vizuri zaidi, na anaiona kwamba ni Yanga tishio, na kama timu ambayo itakutana nayo msimu ujao, yani msimu wa mwaka 2024 2025, timu yoyote, yeye mwenyewe kocha Nasreddine Nabi amesema kwamba timu yoyote kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ambayo itakwenda kukutana na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Yes, lazima tuweke msisitizo hapo. Timu ni nyingi, lakini timu ni moja tu, klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Timu hiyo yoyote ambaye atakwenda kukutana naye anapaswa awe makini, anapaswa awe amejiandaa vizuri sawasawa, la sivyo anaweza akajikuta yuko hatarini, kwa sababu Yanga wamejipanga, Yanga wamejidhatiti, Yanga wanataka kufika kule ambako wao wenyewe wamejipangia kufika. Huyo ni kocha ambaye kabla ya mtu mzima kuitwa Miguel Gamondi kuchukua mikoba yake, basi yeye ndio alikuwa mwalimu mkuu wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini sasa baadhi ya vijana wake ambao alikuwa nao pamoja na wengine ambao wamesajiliwa wapya wameweza kumtia aibu huko huko nyumbani kwao Afrika Kusini, katika timu yake hiyo mpya ya Kaizer Chiefs, huko huko zikaenda kunyweshwa bao 4 kwa mtungi 0 nunge yai. Ni wewe tu unachagua uite bao 4 kwa ngapi. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Ni kuombe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.